Hizi ni ripoti za Sema Afrika kutokea visiwani Zanzibar. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kwa kushirikiana na taasisi za serikali na binafsi wameandaa kusimamia na kuratibu utekelezaji wa mpango wa muda mfupi ambao umelenga kuondosha changamoto ya usafiri kwa wananchi katika eneo hilo. Akitoa taarifa kwa umma mbele ya vyombo vya habari, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idris Kitwana Mustafa amesema utaratibu huo wa uingiaji na utokaji wa vyombo vya moto ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi utakwenda kuondosha changamoto za wananchi, kama hapa anavyoanza kusema.
Ndugu wananchi, kwa sasa mpango huu niendelee kusisitiza kuwa ni wa muda mfupi ambao umelengwa kutekelezwa kuweka utaratibu wa matumizi ya vituo vya daladala vya mjini, ambapo serikali imeanzisha kituo cha daladala katika maeneo kadhaa, ambayo vituo vya daladala kwenye maeneo kadhaa, katika eneo kwa mfano eneo la Jamhuri Garden, eneo la Darajani, na kurejesha kwa kiasi fulani maeneo ya Kisonge pale, ili waweze kuunganisha usafiri wanaoingia kutoka maeneo ya ng'ambo kuingia kwenye maeneo ya mjini. Ndugu wananchi, utaratibu huo tuliupangia ruti na tumepangia utaratibu kupitia vituo hivyo kwa lengo kama nilivyosema mwanzo, kuondosha msongamano wa magari wa vyombo vyote vya moto vinavyoingia ndani ya mkoa wetu. Sasa naomba nianze kwa haraka sana ruti moja moja katika kurekebisha hivi. Kwanza naomba nitoe angalizo. Gari daladala zote zitakazokuwa zinatokea kokote ndani ya maeneo ya ama nje ya mjini ama ndani ya mjini magharibi, lakini ng'ambo zote pamoja na ruti zote tutakazozifanya kuingia mjini huku, kwa maana Stone Town na maeneo haya mengine huku mjini, ni lazima daladala hiyo stationary ipite Kijangwani. Iwe inatoka, natoa mfano, iwe inatoka Fuoni, iwe inatoka Kiembe Samaki, iwe inatoka Kihinani, Bububu, kokote katika maeneo ya huko, daladala inayokuja mjini, maana yake lazima stationary iende kituo chake kikubwa cha ng'ambo kinaanzia Kijangwani. Na niombe nitoe angalizo hapo. Kituo cha Kijangwani sasa ndio kituo cha mabasi na vyombo vya usafiri rasmi. Tumeua kituo kilichopo Mwembe Ladu na maeneo mengine ambayo hayakuwa rasmi. Na nimesema hivyo kwa sababu bado watu wanaishi kwa mazoea. Niwaombe sana madereva na matajiri wa magari haya kwamba sasa mbadala wa Mwembe Ladu kukaa gari zikasubiri abiria, sasa stationary zinatakiwa zikae Kijangwani.
Nikiripoti kutokea mkoa wa Mjini Magharibi, Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.